Continue to elicit mixed reactions across the country. Siaya Governor James Orengo now says they support the talks while calling on Kenya Kwanza allied legislators to desist from demeaning Azimio leader Raila Odinga. Orengo also cautioned law enforcers against the use of live ammunition on demonstrators.
Tunataka kabla hatujaanza mazungumzo isikike kwamba mambo ya bei ya bidhaa tuongee kama bei ya bidhaa zimerudishwa chini, na Baba Raila Amolo Odinga asikubali kamwe kuacha mazungumzo juu ya hali ya uchumi, kwa sababu bidhaa zimeenda juu na watoto wanalia, wakina mama wanalia, kila kitu iko juu. Kwa hivyo kabla hatujaketi chini, ile finance bill, Ruto lazima aone ya kwamba ameondoa hiyo finance bill, bei za vitu zirudi chini. Sasa sisi hata tunazungumza kwa hali nzuri ambayo tutapata chakula, tunaweza kulipa karo za shule na vitu kama hayo ama hiyo. Ya pili, wale vijana wamepigwa risasi. Kwanza wale wamepigwa risasi na wamekufa, familia zao lazima walipwe compensation, kwa sababu hawa ni watu hawajapelekwa kotini kwa makosa, wamepigwa tu risasi. Ili tuonyeshe ya kwamba tuna uzuri katika haya mazungumzo, hawa wenzetu lazima wakubali walipe compensation. Hata wale walishikwa hizo kesi zao kama ile ya Otare, hiyo kesi zao ziondolewe. Kama Babu Owino kesi yake iondolewe, ndio watu waongee, ndio watu waongee. Cha tatu, Ruto awache hii kazi ambao wanasema inaendelea ya kuweka commissioners za IEBC. Hii ni kusema ya kwamba tunapoteza wakati, tunazungumza, lakini watu wanawekwa kule kwa IEBC ambao tayari wamechukuliwa kwa msingi ya kwamba watarudisha Kenya Kwanza katika kiti cha rais ya Jamhuri ya Kenya, na hiyo tumekataa kata kata.
Now to matter security, the government is planning to